Jaji mkuu wa mahakama ya rufaa Martha Koome amehojiwa na tume ya huduma za mahakama. Jaji Koome akieleza baadhi ya mikakati atakayochukua katika kuimarisha idadi ya mahakama na idara ya mahakama na kurejesha uhusiano wa idara hiyo na ofisi ya rais. Na kama anavyotuarifu Joash Onsare, Jaji Koome hata hivyo amesema kuwa sheria ya umiliki wa mali ya wahusika kwenye ndoa yafaa iwe wakati wawili wametengeneza mali hiyo kwa pamoja na sio kila mmoja kutoka ama kwa mali ambayo ulikuja nayo kabla ya ndoa.
Tume ya Huduma za Mahakama JSC leo ilimhoji Jaji Martha Koome katika mchakato wa kujaza nafasi ya jaji mkuu. Jaji Martha Koome akidokeza kuwa mali yaliyomilikiwa na wanandoa kabla ya kuoana hayafai kugawanywa miongoni mwao iwapo watatalikiana.
If I got married today, I have my property. My spouse will not be entitled to my property. The property I had before marriage, that's my property. And vice versa.
So the starting point is
If it is a man and he got married to a lady when he already has property, that is his property.
Makamishna wa JSC walimtaka Jaji Koome kueleza atakavyotatua suala la uteuzi wa majaji 41 ambao hawajaapishwa. Katika uongozi wa Maraga kulishuhudiwa mvutano baina ya idara ya mahakama na serikali kuu, ambapo Rais Kenyatta hajaidhinisha uteuzi wa majaji hao 41.
So we must discuss this issue of 41 with the president in that atmosphere of we are serving Kenyans, all of us, and we are concerned about the administration of justice. And we find out where the problem is, resolve it, and get the judges in office.
Ili kutatua kesi zinazohusiana na biashara, Jaji Martha Koome amesema ataweka mikakati kabambe ambayo itahakikisha kesi sampuli hiyo zitatatuliwa kwa wakati ufaao ili kuwavutia wawekezaji kuwekeza nchini.
And commercial transactions really begin with an agreement. People who entered into an agreement can always sit down and resolve the problem arising out of the agreement. So mediation, ADR, alternative dispute resolution, jump-starting it, we'll see why things are going to clog the courts.
Zaidi, Jaji Martha Koome alieleza kuwa akiteuliwa kuwa jaji mkuu atahakikisha idara ya mahakama inapata fedha zaidi kutoka kwa wahisani ili kuendeleza shughuli za mahakama. Idara ya mahakama imekuwa ikilalamikia kupunguzwa kwa mgao wake wa fedha.
Beginning with the admin, I think the solution is to get the Judiciary Fund operationalized.
Kesho itakuwa zamu ya Jaji Marete DK Njage kuhojiwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC na kufikisha idadi ya watu wanne waliohojiwa. Joash Onsare, TV47, Nairobi.